Na yo e. Nalingaka yo, nazokosa te, Nzambe bomoi. Napona yo, nazokosa te, Nzambe vina Yawe. Mokili ezozela kosambwa na ngai, mokili ezozela soni na ngai. Yawe, sala na yo, Papa, sala na yo. Maladi elingi eboma ngai, sala na yo. Pasi elati ngai, Yesu, sala na yo. Kozanga elati libota ye, sala na yo. Maladi ekoti na mboka, sala na yo. Likolo ezali ya yo, Papa Yawe, sala na yo e. Mabele ezali ya yo, Papa, sala na yo, sala na yo e. Eh, Elombe Papa, oh. Sala na yo, Yesu Nzambe, sala na yo. Nzambe vi na ngai yo, Yawe, sala na yo. Naluki yo na ndoto, naluki yo na vision, sala. Naluki yo na nzembo, naluki yo na losambo, sala. Likolo ezali ya yo, mabele ezalaka ya yo, biso bato tozalaka ya yo, nyonso ezalaka ya yo, esala na yo.
Shalom, shalom.
Oh.
Shalom, Evelyn, shalom.
Nzambe vi na ngai ye, Nzambe vi na ngai yo, Yesu
Shalom, Mama Adele, shalom, Mama Tessie, shalom. Oui, shalom, Antoinette, shalom, shalom.
na yo eh.
Shalom, shalom, Mama Ani.
Jésus, tozozela osala, Yesu hey. Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango, o bakumisa kombo na yo e Yawe. Yawe na bikamwa e. Nzambe, sembola loboko na yo, Yesu. Nzambe, Nzambe ye. Ah, oh, nakimela wapi soki yo te, Nzambe bomoi? Sembolela ngai loboko na yo, bongo maladi nazobela emona loboko yango, bongo totatola monene na yo. Salela ngai bongo natatola na nzembo, bongo situation na ngai ebongwana, Nzambe ei Yawe. Hey! Nzambe lole, Nzambe lole, Nzambe lole, Nzambe lole, Nzambe lole.
Karibuni, karibuni nyote katika jina la Yesu Kristo. Karibuni sana, ninawakaribisha nyote ya iweni kwenye mtandao kabisa. Muda kidogo tutakwenda kuanza muda wetu wa maombi. Karibu katika huyu muda wa kusifu na kuabudu kwa wimbo huyu.
Naya na nzembo, Yesu, salela ngai ye.
Bwana akubariki sana.
Na ye na losambo na ngai, osalelanga ah. Na ye na losambo na motema yango yo, Papa eh. Sala mokili etatola Maladi etatola, chômage etatola, cancer etatola, soni etatola, yo oza Nzambe ei Yawe. Shaddai na ngai yo, Shaddai na ngai ye, e papa yo oza wapi? Nzambe vi na ngai yandareba shakarebo satareba mandere masa. Hey!
Shalom, shalom, Safi Longola, shalom.
Yemba Yawe,
Mama Nicole, shalom.
Nzambe vie, Nzambe vie, yo nde Nzambe vi na ngai yo.
Karibu sana, karibu sana. Partage message, tupartage message kwa watu wengine. Shalom, shalom, Mama Nadine, shalom.
Nazoyemba yo, nazoyemba yo,
Shalom. Antoinette, shalom. Karibu sana, karibu sana. Karibu, karibu sana.
Belela, belela, belela.
Akasa, karibu sana.
Belela, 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 Oh, belela, belela Yahweh. Belela, belela Yahweh. Belela, belela Yahweh. Belela, belela Yahweh. Elia belelaki Yahweh. Yahweh akitisaki moto. Moïse abelelaki Yahweh. Akabolaki maye. Biso tobeleli yo Yahweh. Ai. Yesu yoza wapi? Ntango nga nazolela yoza wapi? Ntango nga nazonyokwama yoza wapi? Ei nga nazosenga yoza wapi? Awa nazoyemba yoza wapi? Hey! Jésus, Jésus, Jésus. Na kati na moto oza wapi? Moto ya minei oza wapi? Liboso na mai oza wapi? Lingenda na Mose oza wapi? Beta mwa mololo wana place oza. Hey, beta yango. Jésus, na kati ya moto. Na kati na moto oza wapi? Moto ya minei oza wapi? Liboso na ebale oza wapi? Lingenda na Mose kabola maye. Hey, Nzambe oke wapi? Ah, Yesu oza wapi? Shaddai wani Zambia kwenda nende.
Welcome, Mama Rahom.
Hey, papa, oza wapi?
Welcome, Mommy. God bless you.
Oh, papa, oza wapi?
Hallelujah.
Yesu oza wapi? Je t'invite d'invoquer le nom de Jésus.
Yes, amen.
Yesu aza wapi?
Yeah.
Na maladi oyo oza wapi?
Tunataka tuchukue muda mdogo tena mwingine kidogo tu ya ili tuweze kuingia katika hali ya maombi.
Ah. Ozoluka yo Yesu. Nazoluka yo na posa na motema.
Ya tutachukua wimbo mmoja tu utatusaidia kuingia katika hali ya maombi mahali ulipo, ili uweze kumsifu Bwana. Unaweza kuimba haleluya, haleluya. Mungu ni mwema juu ya maisha yetu. Mungu ni mwema kwa ajili yetu. Mungu ni mwema, anatenda kazi kila siku. Tunamshukuru Mungu kwa muda mzuri ambao Bwana ametuwezesha tena. Ya unikubalie tumwambie tu you are holy, yeye ni mtakatifu.
Yeye ni mtakatifu. Mungu amekulinda tangia mchana, amekulinda tangia kazini, amekulinda sehemu tofauti, Bwana amekulinda. Ya kwa hiyo tunataka kwenda kuchukua muda mdogo tu tumwambie Bwana asante kwa gisi Bwana amekulinda, amekutendea mema.
Is the Lord God Almighty. The whole earth is.
Asante sana, asante. Haleluya, ubarikiwe sana.
And he instructs us to be holy as he is holy.
Haleluya, haleluya,
Not the form of godliness, but be holy as he is holy.
haleluya,
We were in church one Sunday, Pastor Ann, and the Lord gave me a song. And I don't get many songs like that in the middle of service.
haleluya.
But then it just started to roll out, and I started singing, only you are holy.
Yes, Lord.
Only you are worthy. Only you are wonderful. For there's no one else like you who is faithful, ever true. Oh, my love, my heart, my life is a testimony.
Hallelujah.
Only you are holy. Everybody join and sing. Only you are worthy, Jesus. Only you are wonderful, Lord God. Only you are wonderful. For there's no one else like you who is faithful, ever true. Oh, my love, my heart, my life. My heart, my life is a testimony. Only you are holy, Lord.
Yes, Lord.
Everybody raise your voice. Only you are worthy, Lord. Only you are wonderful, Lord. For there's no one else like you. Faithful, ever true. Oh, my love, my heart, my life is a testimony. Someone say only you are holy. Only you are holy, Lord. Glory.
Hallelujah.
Rablo sokotaya mandele rebo shikayama reblo sandayama riblo sokotaya brishayama ya klerebo sundele rebo sakayama riblo sotaya mandele rebo shikaya rebo sotaya mama.
Hallelujah. Oh, holy, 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 Lord God Almighty.
You are holy God, you are holy, you are holy, you are holy.
Yes, glory to Jesus.
Hallelujah. Reblo sata, you praise your name. Harabo shikaya mama ndele rebo bobo. Rebobo shikala rebo bobo bobo sandele rebo bobo shikaya mama.
You are holy.
Hallelujah. Hallelujah. You are holy.
Say you are holy.
Holy.
Say
Holy.
raise your
Lerebosh.
voice. Say you are
Mareboshikayama. Haleluya. Mbele ya kiti cha enzi tunalinua jina lako, tunasema upewe sifa Bwana, tunasema ubarikiwe Jehova, tunasema uhimidiwe Bwana. Haleluya, haleluya, upokee sifa Bwana. Asante kwa ajili ya ulinzi wako Bwana, asante kwa ajili ya uchunga wako Bwana, asante kwa ajili ya upendo wako Bwana, asante kwa ajili ya amani yako Bwana, asante kwa ajili ya ushindi wako Bwana, asante, asante, asante Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uwezo, asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya familia ambazo zimekusanyika jioni ya leo.
Yes, you are holy.
Oraba sanda raba shikayama osatareklerebo sitaya kayama. Asante kwa kila umoja ambaye Bwana umemtendea neema na rehema ili tuweze kukusanyika siku ya leo. Pokea sifa, pokea shukurani, pokea heshima. Uabudiwe Bwana, unastahili Jehova, unastahili Kristo, unastahili Bwana. Haleluya, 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 haleluya,
Is the Lord to my Lord and Savior, my God and King.
haleluya, haleluya.
I will sing,
Holy,
I will sing,
holy.
I will praise the Lamb of God who sits upon the throne.
Reboshayama, reboshikayama. Holy, holy, holy. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, Mwana kondoo aliye hai.
I will worship him and give the praise to him alone.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuja mbele ya kiti cha enzi tukisema ya kwamba wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu.
Yes, he who was and is and is to come.
Pokea sifa, pokea heshima.
I will sing before his throne forever.
Umetutia nguvu za mwili, umetutia nguvu za kiroho. Pokea sifa na shukurani, pokea heshima Bwana.
Yeah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
All the angels sing, they bow down and they say,
Holy,
hallelujah.
holy.
We, your sons and daughters, we praise you now, and we cry, oh, ah, yes.
Hallelujah. Holy,
Yes, we cry, oh.
holy.
Yes, I will praise the Lamb of God who sits upon the throne.
Karibu, karibu, karibu katika huyo muda mzuri wa kumwabudu Bwana na kuomba mahali ulipo.
I will worship him.
Haleluya.
I
Reblo saya mama ndele rebo saya.
yeah.
Haleluya. Anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa, anastahili kuhimidiwa.
He who was and is,
Mungu aliyekulinda, Mungu aliyekupatia pumzi.
hallelujah. I will sing before the throne forever.
Haleluya. Forever,
Yeah.
forever.
Is holy,
Haleluya.
is holy, holy, yes, holy. Everybody raise your voice and say, oh, oh, holy and hallowed God,
Bwana, tunakubariki, tunakuinua.
sacred and sovereign Savior, Righteous and redeeming God,
Tunasema wewe ni Mungu ambaye uko jana, leo, hata milele.
worthy of all the glory,
Wewe Mungu ambaye unaonekana mahali pote.
worthy of all the praise.
Wewe Mungu ambaye uko haujawahi kubadilika.
We will bow before you,
Wewe ambaye si mwongo.
praise your holy name.
Wewe ambaye haudanganyi. Haleluya, pokea sifa Bwana.
Jesus is.
Holy.
Somebody worship him.
Hallelujah. Hallelujah.
Jesus is.
Sharalanderebo sakaya mama mama rederebo saya.
You're holy and omnipotent,
Holy, holy.
great and mighty, worthy of all the
Yeah. Shayamanelere. Oh, unastahili Bwana Yesu.
Jesus. You're holy, holy, Holy Lord God, holy, somebody join and sing.
Hallelujah.
There's no one like you, Lord.
There's no one like you, Lord.
There's no one like you, Lord.
Ni wewe tu, hakuna mwingine anayefananishwa na wewe.
None can compare to you.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, hakuna mwingine.
Sovereign and sanctified.
Ni wewe tu Bwana.
Worthy of all the praise,
Hallelujah, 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 hallelujah.
worthy of glory, God. We give you honor.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, you are.
Hallelujah.
Yes, you are. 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 Yes, you are, Jesus.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Holy you are. Yes,
Asante sana, Bwana awabariki. Karibuni tena katika huyu muda mzuri ambao Bwana ametutendea.
my song shall rise
Bwana awabariki sana. Shalom, shalom nyinyi yote.
holy,
Shalom, shalom watu wa Mungu. Shalom, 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 shalom. Shalom, shalom.
merciful and mighty
Bwana awabariki sana. Bwana awatendee mema. Asante kwa sababu mmekuwa pamoja nasi siku ya leo ya 16 ya maombi, tukimwomba Mungu, tukimwita Mungu usiku kama vile mchana, ya kwa ajili ya maisha ya watakatifu, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya watu wake.
God.
Bwana abariki sana kila umoja. Bwana abariki Safi Liongola, Bwana abariki Mama Nicole, Bwana abariki Fatuma, Bwana abariki Didier, Bwana abariki Akasa, Bwana abariki Adele, Bwana abariki Mwaju Nkulu, Bwana abariki Mama Nadine, Bwana abariki mtumishi wa Mungu Pastor Samuel Milenge, Bwana abariki kila umoja ambaye iko mahali hapa. Mama Tesi, Mungu akubariki sana. Mama Floride, Mungu akubariki. Ya Bwana awabariki. Apolline, Mungu akubariki. Mama Rahom, Mungu akubariki sana. Bwana atubariki sisi sote. Bwana abariki Mama Ani. Bwana abariki kila umoja. Bwana abariki Clorinda, Eveline, Bwana akubariki sana. Bwana abariki kila umoja ambaye yuko pamoja nasi. Mama Antoinette, Mungu akubariki sana. Bwana awatendee mema. Bwana tutendee mema sisi sote ambao tumekusanyika tena siku hii ya leo. Bwana awabariki na wale ambao hatuoni kwa mtandao majinao, lakini wako wanatufuatilia na watatufuatilia baadaye. Tunasema Bwana awabariki sana. Ya karibuni tena. Jana tulikuwa na neno nzuri ambalo Mungu ametupatia litaweza kutuwezesha katika huyu muda wa kuomba Mungu. Leo na jana tulizungumza neno ambalo linasema ya
Yesterday we spoke about a word that says
kwamba wale wote waliozaliwa na Mungu Waushinda ulimwengu.
Yesterday we spoke about a word that says all those who were born in Christ are winners.
Wale ambao waliozaliwa na Mungu wanaushinda ulimwengu.
We said that yesterday, all those who are born in Christ are winners in the world.
Ya, nataka nikuambia kwamba wewe ambaye uliyezaliwa na Mungu ama uliyezaliwa katika Kristo Yesu.
I want to tell you, you who has been born in Christ,
Karibu sana Mama Jacques Ngeleka, Mungu akubariki sana. Ya, karibu sana, Bwana awabariki sana. Ya, tunasema ya kwamba wale ambao waliozaliwa katika hali ya kimungu
we said those who were born in Christ,
wanashinda ulimwengu.
they are winners over the world.
Wanashinda ulimwengu.
They are winners over the world.
Kwa sababu hatuendeshi kwa yale ambao tunayoyaona,
Because we don't go through those that we see,
lakini tunaendeshwa na yale ambayo yasiyoonekana.
but we go through those things that we don't see.
Nayo ni imani yetu.
And that is our faith.
Na imani yetu inakuja kwa ajili ya kusikia.
And our faith, it comes through hearing,
Kusikia neno la Mungu.
to hear the word of God.
Wakati tunaposikia neno la Mungu, neno la Mungu linatutendea ndani mwetu kutumbia imani mpya.
When we hear the word of God, the word of God brings new things in our faith.
Na imani yetu inafanya vilivyokuwa milima viweze kuondoka na paweze kuwa njia.
And our faith, it makes those mountains move, and so we can have a place to go through.
Njia inaonekana pale kwenye hakuna njia.
A place will be shown where there's no place.
Kwa sababu gani njia inaonekana?
Why will that place will be shown?
Kwa sababu ya imani ambao tumeipata kusikia neno la Mungu.
That path will be shown because of the faith that we have through hearing the word of God.
Ya jana tuliona watu ambao waliishi katika hali ya imani na wakaweza kushinda.
Yesterday we seen people who lived in faith and they were able to win.
Nilisema tutaendelea katika hili neno.
I said that we will continue unto the word.
Leo tunataka tuseme hilo neno la kusema ya kwamba wewe ambao uliozaliwa katika hali ya kimungu, ama wewe ambaye uko Mkristo, ama wewe ulizaliwa katika hali ya roho, umeushinda ulimwengu.
Today I want to tell you that you who is born into Christ will win over this world.
Tout ce qui est né de Dieu triomphe le monde.
Whoever is born in Christ will triumph the world.
Tout ce qui est né de Dieu triomphe le monde.
Whoever is born in Christ will triumph the world.
Wale ambao waliozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Those who are born in Christ will win.
Jana tumeona gisi wana wa Israel
Yesterday we seen that the children of Israel,
walitaka wawalaani,
they wanted to curse them.
lakini kwa sababu ndani mwao kulikuwa baraka,
But because inside of them they had blessings,
kwa sababu ndani mwao kulikuwa baraka,
because they had blessings,
hakuna gisi walaaniwe, kwa sababu ndani mwao kuna mbegu ya baraka.
there was no way they could be cursed. Because inside of them there is a seed of blessing.
Ndiyo maana nataka nikuambie mtu wa Mungu, walio katika Kristo Yesu hawako ndani ya laana, lakini wako ndani ya baraka.
That's why I want to let you know, those who are in Christ, they're not cursed, but they're blessed.
Biblia inasema ya kwamba wote walio katika Kristo Yesu
The Bible says, though all those who are in Christ,
wamefanyika viumbe vipya.
they are made new.
Na wewe uko kiumbe kipya, ya kale yamepita.
You are also made new. The past is back.
Kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo Yesu, lazima uishi baraka
Because you are in Christ, you have to live a blessing
na uishi maisha ya ushindaji.
and live a life of winning.
Uishi maisha ya ushindaji.
And live a life of winning.
Ya leo ninataka nikuambie neno la Mungu
Today, I want to tell you the word of God
ambalo liko katika kitabu cha Warumi.
that is in the book of Romans.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, unaweza kuwa nje hauonekani ya kwamba unafaa.
Let me let you know, you can be looking outside and people will see you as if you don't matter.
Watu wanaweza wakakuona nje wakakupatia image yenye haiko ya kwako.
People can see you from the outside and give you an image that is not yours.
Na Wafaransa wamesema vizuri, l'apparence trompe.
And the French people said it good.
Nje kuna danganya.
They said the outside lies.
Watu wanaweza wakakuangalia nje wakakupatia sura yenyewe ambayo sio ya kwako.
People can see you from outside and give you a Face that is not yours.
Watu wanaweza wakakuangalia nje wakakujaji sawasawa na jinsi hauko,
People can see from the outside and judge you from the things that you're not.
lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, usijali yale ambayo yanayosemekana nje,
But I want to let you know, don't worry about what others are saying.
lakini wewe jali kile ambacho Mungu alichosema juu ya maisha yako.
Listen to whatever God says upon your life.
Jana neno la Mungu limetuambia katika kitabu cha Waefeso
Yesterday, the word of God told us in the book of Ephesians,
sura yake ya kwanza mstari wa 3, Efesiens 1:3,
Ephesians 1:3,
ya kwamba tumebarikiwa baraka zote katika Kristo Yesu.
that we are blessed in Christ.
Wewe ni mbarikiwa katika Kristo Yesu.
You are blessed in Christ.
Wewe ni mbarikiwa katika Kristo Yesu.
You are blessed in Christ.
Ndiyo, cha muhimu siyo yale ambayo yanaonekana leo,
Yes, the important is not about what you see today.
lakini nataka nikutangazia kwamba kesho yako itakuwa kubwa sana kulikoni leo.
But I want to speak to you and tell you tomorrow will be better than today.
Kesho yako itakuwa kubwa sana kuzidia siku ya leo.
Tomorrow will be bigger than today.
Mtu wa Mungu, simama katika neno la Mungu.
People of God, stand in the word of God.
Mtu wa Mungu, hapana kujichanga.
Don't mix yourself up.
Mtu wa Mungu, hapana kuangalia kushoto wala kuume,
People of God, don't look left or right.
lakini mtazame Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
But look at God who created the heavens and the earth.
Ulimwengu una mambo mengi sana,
The world have so many things.
lakini mtazamie Bwana Yesu.
But look at God.
Wakati unapomtazamia Yesu, Biblia inasema ya kwamba wamtegemeayo Bwana wote hawatapata haya, hawatapata haya.
When you look at Jesus, the Bible says those who depend on God won't be embarrassed. They won't be embarrassed.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, kitabu cha Waroma kinasema ya kwamba Romains 8:37
Let me let you know. In the book of Romans, it said, Romans 8:37, it says,
inasema ya kwamba au contraire, katika kitabu cha Warumi Romains
in the book of Romans, Romans
8:37
8:37,
inasema ya kwamba sisi ni washindaji kwa kupitia yeye ambaye aliyetupenda.
it says we are winners through all the people who created us.
Au contraire, dans tout cela, nous sommes plus que vainqueurs par sa grâce à celui qui nous a aimés. Sisi ni washindaji kwa kupitia yule ambaye aliyetupenda.
We're winners past the person who created us.
Au contraire, wakisema au contraire, kunaweza kuwa mtu mwenyewe anawazia mengine, lakini wewe ujifikirie na useme ya kwamba wewe au contraire, wewe ni mshindaji kushindia wale ambao wanaokutazamia jinsi wewe hauko. Wewe uko mshindaji.
You are a winner.
Wewe uko mshindaji.
You are a winner.
Nje wanaweza kutazama ya kwamba wewe hauwezi,
Outside, they can look at you and say you cannot do it.
lakini wakati unapoamka asubuhi,
But when you wake up in the morning,
wakati unapolala usiku, wakati unapoenda kazini, sema ya kwamba mimi ni mshindaji, mimi niko zaidi ya washindaji.
when you sleep at night, when you go to work, say that I am a winner. I am better than a winner.
Haiko kwa sababu mimi nimezaliwa juu ya washindi, lakini Kristo yeye ndiye aliyenifanya mimi niweze kuwa mshindaji.
It's not because I was born into winners, but it's because Christ made me a winner.
Yesu peke yake akasema ya kwamba msiogope, jinsi nilivyoshinda nanyi mtashinda.
Jesus himself said, don't be afraid. The way I won, and you will also win.
Sema je suis plus que vainqueur.
Say,
Mimi niko mshindaji, niko zaidi ya washindaji.
I am a winner. I am better than a winner.
Je suis plus que vainqueur.
I am better than a winner.
Pakikuwa jaribu, pakikuwa matatizo, pakikuwa shida, wewe simama na ukiri, useme je suis plus que vainqueur kupitia yeye ambaye aliyenipenda.
If there's tribulation, if there's problems, if there's anything, stand and speak. Say, I am a winner. Past the winner.
Yesu aliyekupenda, yeye ndiye aliyekufanya uweze kuwa vainqueur, uweze kuwa mshindaji.
Jesus who loved you, he's the one who made you a winner.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, neno ambalo unalolisikia, neno ambalo unalolisikia likuumbie imani mpya, uweze kuwa mshindaji kwa jina la Yesu Kristo.
Let me let you know. The word that you hear, the word that you hear, may it grow your faith so that you can be able to be a winner.
Ninaamini ya kwamba wale ambao wanaonisikia wote ni washindaji, wote ni washindaji, muko washindaji.
I believe those who can hear me, they're all winners. They're all winners. You are all winners.
Sikia nikwambie, leo unaweza ukajidharau,
Let me let you know.
Today you can look at yourself.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba wewe ni mshindaji zaidi ya washindaji.
But I want to tell you, you're a winner past the winner.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu chake cha 1 Corinthiens, tusome kitabu cha 2 Corinthiens.
The Bible says in the book of 1 Corinthians, 2 Corinthians,
2 Corinthiens inasema hivi, 2 Corinthiens 4 chapitre 4 verset 8
2 Corinthians says, 2 Corinthians chapter 4, verse 8, it says,
inasema ya kwamba twataabika mwili, tunateseka katika hali ya mwili.
we have poverty in our bodies.
Mili yetu inaonyesha ya kwamba kesho hatutaamka.
Our body shows that tomorrow we won't be able to wake up.
Mili yetu labda inaonyesha ya kwamba tumeregea,
Our bodies are poor,
lakini kesho tunaamka.
but tomorrow we'll be able to wake up.
Sikia kisi kitabu kinasema.
Listen how the word says.
Kinasema tunaangamizwa siku kwa siku.
We are looking days by day.
Usome pamoja nami, tunaangamizwa siku kwa siku,
We're going through days by days,
lakini hatukufi.
but we're not passing away.
Tunaangamizwa siku kwa siku, lakini hatuanguki.
We're going through days by day, but we're not failing.
Watu tutegea mitego siku kwa siku,
Though people are cursing us day by day,
lakini mitego haitushiki.
but the curse is not going on.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu aliye ndani mwetu ni mkubwa sana kuzidia wa wale ambao walio katika ulimwengu huyu.
Because who's inside of you is big. Big past those who are in this world.
Biblia inasema ya kwamba twatupwa chini, twatupwa chini, lakini hatuanguki chini.
The Bible says, those who fail, we fail, but we don't fall.
Twatupwa chini, lakini hatupondwi, hatupondwi, hatupondwi.
We fail, but we don't fall. We don't fall.
Napenda mstari wake wa 16 inasema ya kwamba
I like verse 12 that it says,
hatukati tamaa,
we will not lose faith.
hatukati tamaa, hatukati matumaini, hata kama mtu wetu wa nje,
We will not lose hope. We will not lose faith. Even the outside of us,
hata kama mtu wetu wa nje anachakaa,
even the outside of us looks bad.
hata kama mtu wetu wa nje anachakaa, lakini mtu wetu wa ndani anafanyika upya siku kwa siku.
Even the outside of us looks bad. But inside of us will be new every day.
Mtu wetu wa ndani anafanyika upya siku kwa siku.
Our inner self will be new every day.
Niko ninasoma kitabu cha 2 Corinthiens chapitre 4 verset 8 mpaka 16.
I'm reading the book of 2 Corinthians verse 8 all the way down to 16.
Biblia inasema ya kwamba
The Bible says,
tunaonekana ya kwamba tunateseka, hata kama tunateseka, ndani mwetu tuko tunafanyikwa upya.
we look like we're poor, even if we're born into poverty. Inside of us, we're new.
Sikia nikupatie mfano wa mbegu hii.
Let me give you an example of this seed.
Kuna kuwa mbegu zote wanapozikamata wanazitupa ndani ya udongo, zinaharibika.
There are a lot of seeds. When they grab them, they put them inside dirt. They go bad.
Wakati zinapoharibika, wakati unakamata
When they go bad, and you grab beans,
maharagwe unaipanda.
and you put it.
Wakati unapoipanda unafunika.
While you're laying it, you cover it.
Wakati unapofunika, mule ndani inaoza,
When you cover it, inside of it, it will go bad.
ile ngozi ya nje inaharibikaka.
The outside looks bad,
Lakini wakati itakapoota, itaota na utukufu mwingine.
but when it grows, it will grow into a new thing.
Haitakuwa tena mbegu ya maharage moja, lakini italeta mazao mengi sana.
But it won't be the seed of one bean. It will bring a whole lot of beans.
Ulipanda moja,
You planted one,
lakini itatoka ndani hata mbegu, itatoka tena hata ndani mambegu 20.
but it will come out as 12.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wakati unapoitazama ile mbegu,
I want to let you know, when you look at that seed,
hauwezi kuiangalia kama ndani pamo ndani mbegu mingi.
you can't look inside and say there's a lot of seeds.
Wanaokutazama leo hawaoni vitu ambavyo vimo ndani mwako, lakini nataka nikwambie ya kwamba ndani mwako kuna utajiri mkuu, ndani mwako kuna vitu vya ajabu.
Those who are looking at they cannot see what's inside of you. But I want to let you know, inside of you there's a type of richness. Inside of you there's good things.
Usijidharau.
Don't be rude to yourself.
Ndani mwako kuna utajiri wa ajabu.
Inside of you there's good things.
Hiki kitabu cha Wakorinto, ukianzia hii chapitre yake, chapitre 4, inasema katika chombo cha udongo tuna utajiri.
This book of Corinthians, if you start from chapter 4, it says in a new seed
Katika chombo cha udongo tuna utajiri.
Even in dirt, we have richness.
Na hicho chombo cha udongo ni nani?
What is the
Ndani ya mwili wako kunajificha utajiri wa ajabu.
inside of you? There's a covering of richness.
Ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, wakati mbegu inapandwa,
That's why I want to let you know. When a seed is being planted,
mbegu ya hembe tunaipanda ni moja,
when we plant a seed of mango, it's one seed.
mbegu ya avocado tunapoipanda tunaipanda ni moja, lakini inapooza na kuanza kuota itazaa mbegu mingi.
The plant of avocado is one seed. But when it starts to grow, it grows into a lot of them.
Ninataka niambie mtu mmoja siku ya leo, usiogopi kabisa.
I want to tell someone today, don't be afraid.
Bwana yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Kilicho ndani mwako, kilicho ndani mwako ni kikubwa sana.
Whatever is inside of you, whatever is inside of you, it's big.
Utazaa matunda makubwa.
You will have plenty of fruit.
Wewe simama katika wokovu.
Stand in your faith.
Wewe simama katika imani yako.
Stand in your faith.
Simama, usiogope.
Don't be afraid.
Aliye ndani mwako ni mkubwa.
Who's inside of you is big.
Aliye ndani mwako ni wa ajabu.
Who's inside of you is big.
Aliye ndani mwako anaweza.
Who's inside of you can do it.
Aliye ndani mwako ni mtendakazi wa ajabu.
Who's inside of you is a great worker.
Kama umenisikia useme amina kubwa sana.
If you hear me, say amen.
Kama umenisikia andika useme amina.
If you can hear me, write amen.
Sikia nikupatie mfano mzuri.
Let me give you a good example.
Katika kitabu cha Genesis
In the book of Genesis,
chapitre 26,
chapter 26,
Biblia inasema hivi.
the Bible says,
Biblia inasema hivi. Ukianzia mstari wake wa 15.
if you start on verse 15,
Ukianzia mstari wake wa 15.
verse 15,
Nataka nikwambie kwamba ndani mwako kuna utajiri wa ajabu.
I want to let you know inside of you there's a type of richness.
Ndio maana mtu wa Mungu,
That's why people of God,
usikuwa unapigania vitu.
don't fight for things.
Usikuwa unapigania vitu.
Don't fight for things.
Shika sana upako ambao ulio ndani mwako.
Grab the anointing inside of you.
Wewe unafananishwa mti wa muogo.
You look like a cassava.
Mti wa muogo kokote kwenye wanaupandaka unaotaka tu.
The tree of cassava, anywhere you put it, it will grow.
Hata wakiutupa myalala, ukiona upate tu maji utaota.
Even though if they throw in the trash, it will still grow.
Wewe ambao kimo kenye kimo ndani mwako hakitakufa.
Whatever is inside of you won't die.
Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate,
The Bible says a person will not live by bread.
ataishi kwa neno litokalo ndani ya kinywa la Mungu.
You will live by the word that comes out of God.
Wewe utaishi kwa neno ambalo Mungu alilosema.
You will live by the word that God said.
Mungu kama alisema wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa.
If God said you are blessed, you are blessed.
Mungu akisema wewe utazaa, utazaa.
If God said you will give birth, you will give birth.
Mungu akisema wewe utajenga, utajenga.
If God said you will build, you will build.
Mungu akisema amekuinua, amekuinua.
If he said he has lifted you, he will lift you.
Mungu akisema amepasua, amepasua bahari ya Shamu.
He said he has broken you, he has broken.
Bwana akisema ndiyo, nani awezaye kusema hapana?
When Jesus says yes, nobody can say no.
Ukisoma Genèse 26
If you read Genesis 26,
kuanzia verset 15 mpaka 31,
starting verse 15 to 31,
hebu nisikie vizuri hii example nzuri.
listen to this example.
Palikuwa na mtu ambaye jina lake Isaka,
There was a person named Isaac.
na huyu Isaka alikuwa ni mtoto wa Abraham.
And Isaac was a child of Abraham.
Kumbuka ya kwamba Mungu alimbariki Abraham.
Remember that God blessed Abraham.
Mungu alimbariki Abraham.
God blessed Abraham
Akamwambia Abrahamu, nimekubariki,
and told Abraham, I bless you.
nimekubariki, nimekubariki wewe na uzao wako,
I bless you. I bless you. You and your children.
na uzao wako utakuwa kama vile mchanga wa bahari.
And your children will be also the next generation.
Wakati Isaka alipozaliwa,
When Isaac was born,
amezaliwa katika baraka ya baba yake.
he was born into the blessing of his father.
Na Biblia inasema ya kwamba ilifika wakati Isaka alienda sehemu,
And the Bible says, it came to a place where Isaac went to a certain place.
na wakati alipoenda sehemu alianza kuchimba visima.
And when he went to that place, he Started digging.
Biblia inasema Abimeleki alipokwenda, aliposikia habari ya kwamba Isaka anachimba visima na maji inapatikana,
When Abimelech heard that Isaac was digging and there was water,
anachimba visima na maji inapatikana,
and when he was digging, they found water.
akamuonea wivu,
He felt jealous.
akamuonea wivu.
He felt jealous.
Na wakati alipomuonea wivu,
When he seen the jealousy,
akamfukuza ile fasi kwenye alikuwa anachimba visima.
he told him to get away from that place.
Wakati alipomfukuza,
When he kicked him out,
alizania ya kwamba probleme ni lieu, ni nafasi.
he thought the problem is the place.
Mtu wa Mungu, probleme sisi hatugombaniaki lieu.
People of God, the problem is not the place.
Probleme ni kenye kimo ndani mwetu.
The problem is what's inside of you.
Watu wanaweza wakakufukuza hii sehemu,
People can kick you out of this place.
wanazania ya kwamba hautafanyikiwa, lakini kwenye utaenda, unaenda tena unafanyikiwa.
They will think that you won't be nothing. But where you will go, you will go and be something.
Biblia inasema ya kwamba akamfukuza Isaka.
The Bible says he kicked Isaac out.
Wakati alipomfukuza Isaka, mahali kwenye Isaka alienda
When he kicked Isaac out, where Isaac went,
akachimba visima,
he started digging again,
visima tena vikaongeza vikakua, vikaleta maji.
and water started coming out again.
Vile venye aliwaachia, vile venye aliwaachia vikakauka,
The ones that he left them, the ones that he left them, they became dry.
vikakauka.
They were dry.
Wakaongeza tena, wakamfuata kule,
It started again, and they followed him over there.
wakamwambia na hapa kwenye unachimba visima
They told him, where you're digging now,
ni parcele zetu.
it's ours.
Wakamfukuza tena.
They kicked him off.
Isaka wa watu hakukataa, akaenda kwa sababu alijua ya kwamba utajiri sio pale kwenye iko, lakini baraka ziko ndani mwake.
Isaac did not deny it. He left. Because he knew that richness is not where he is, but blessing is inside of him.
Alizaliwa nazo, alizaliwa nazo.
He was born with it. He was born with it.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe ambao umezaliwa katika Kristo Yesu, umezaliwa ndani ya baraka, umezaliwa katika Kristo Yesu.
I want to let you know, you are born in Jesus Christ. You are born into blessing. You were born into Christ.
Ambia laana ya kwamba hamuna tena mawasiliano.
Tell the curse that I am not your
Wewe ni mbarikiwa katika Kristo Yesu.
You are born in Christ.
Biblia inasema ukisoma 22,
The Bible says when you reach at verse 22,
akaenda tena akachimba kisima kingine.
he went again and started digging.
Katika hicho kisima
In that place that he was digging,
akakiita Rehoboti.
he called it Rehoboth.
Wakati alipokiita Rehoboti,
When he called it that name,
akakiita Rehoboti.
Rehoboth.
Wakati alipokiita Rehoboti,
When he called it that name,
hawa watu walitambua ya kwamba probleme
those people heard that the problem, it's not the place.
sio fasi, probleme ni Isaka.
The problem is Isaac.
Juu ya nini akichimba kisima hapa?
Why when he digs here and we kick him off,
Tukimfukuza akienda na kisima kinakauka.
he goes and then the place becomes dry.
Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba watu wanaweza wakakukataa, watu wanaweza wakakuchukia.
People of God, I want to tell you, people can deny you. People can hate you.
Haujui wanakuchukia juu ya nini.
You don't know why they hate you.
Usiseme wanakuchukilia bure.
Don't think they hate you just because.
Ndani mwako kuna kitu ambacho wanachoona chenye hawaelewe vizuri.
They hate you because something inside of you, they see something inside of you that they don't understand.
Ndio maana nataka nikukonsee unisikie vizuri.
That's why I want to confide in you and tell you,
Usiwe unaimite mutu.
don't imitate people.
Usiwe unaimite mutu.
Don't imitate people.
Usiwe unafuatilia mutu.
Don't imitate people.
Wewe uko original.
You're original.
Wewe umeumbwa na Mungu.
You were created by God.
Mungu amekuumba na Mungu amekupangia mambo mazuri juu ya maisha yako.
He created you. And he planned good things upon your life.
Vya ule ni vya ule, vya X ni vya X.
For that person is for that person. For X is for X.
Munaweza kuwa hata mmezaliwa muko mapasa,
You can even be born as twins.
muko mapasa, mkubwa na mdogo, muko mapasa.
Twins. Older and younger twins.
Sikia nikwambie, kila umoja iko na njia zake na wewe uko na njia zako.
But let me tell you, the both of you have different paths.
Kuna vile ambavyo Mungu ameleta juu yako viko tofauti na yule mwenzako.
There's things that God has upon you that is different from the other person.
Ndio maana nataka nikwambie ya kwamba wewe ni wewe na yule ni yule.
That's why I want to let you know you are you and that person is that person.
Usikubali kuwa fotokopia mtu mwingine.
Don't accept being a photocopy of someone else.
Usikubali kufuatilia mtu mwingine.
Don't accept imitating someone else.
Mungu mawazo anayo ni mazuri juu ya maisha yako.
Whatever God has in his mind for you is good for you.
Kuna baraka ambazo Mungu ameandaa juu yako.
There's blessings that God has upon you.
Hapana kufuatilia mtu fulani.
Don't imitate other people.
Hapana kutembea saa mtu fulani.
Don't walk as other people.
Hapana kusema saa mtu fulani.
Don't talk as other people.
Asema kama wewe.
Speak as you.
Wewe ni wewe.
You are you.
Kuwa wewe.
Be you.
Kuwa wewe.
Be you.
Kuwa wewe.
Be you.
Kuwa wewe.
Be you.
Ishi kama wewe.
Live like you.
Tembea kama wewe.
Walk like you.
Kula kama wewe.
Eat like you.
Sema kama wewe.
Speak like you.
Usikuwe kama mtu mwingine.
Don't be like others.
Usifuatilie kama mtu mwingine.
Don't imitate others.
Kwa sababu ukitaka kuwa kama mtu mwingine, unazuia mipango ambayo Mungu amepanga juu ya maisha yako.
Because if you want to be like others, you're hindering the things that God has plans for you.
Sijui kama kuna mtu ambaye ananisikia siku ya leo. Kuna utajiri ambao unakwenda kujionyesha ndani mwako.
There's a richness that will be shown inside of you.
Kuna uwezo ambao unakwenda kujionyesha ndani mwako.
There's a willingness that will be shown inside of you.
Amen.
Amen.
Wewe ni wewe.
You are you.
Isaka walimkimbiza.
Isaac, they kicked him out.
Wakati walipomkimbiza, wakaitana, wakaitana, wakaambizana, wakasema, probleme sio Isaac.
When they were kicking him out, they called each other. They started telling each other, the problem is not Isaac.
Probleme sio Isaac.
The problem is not Isaac.
Probleme sio visima, sorry.
The problem is not the digging of the wall.
Lakini probleme ni Isaac.
But the problem is Isaac.
Kwa sababu ndani mwake kuna uzima.
Because inside of him, there's life.
Ndani mwake kuna uzima.
Inside of him, there's life.
Ndani mwake kuna kuwa vitu ambavyo viko vinaendelea.
Inside of him, there's things that keeps on going.
Juu ya nini tukimfukuza hapa
Why, if we kick him out here, everything goes dry?
visima vinakauka? Juu ya nini tukimfukuza hapa visima vinakauka?
Why, if we kick him out of here, things go dry?
Acha twende tumtafute, tuungane pamoja naye, tuungane na hizo baraka.
Let's go look for him so we can speak to him, so we could be attached to his blessing.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, ukiungana na mtu aliyebarikiwa
Let me tell you, if you attach yourself to the person that's blessed, you will also be blessed.
nao utabarikiwa. Ndio maana ukiona mtu aliyebarikiwa,
That's why when you see someone is blessed, bless them.
mubariki, furahia baraka zake, kwa sababu kesho ni wewe.
Be happy for their blessing. Because tomorrow is you.
Hapana kuona mwenzako anaendelea mbele unamsikilia wivu, na mnaomba pamoja, nyote mnahubiri,
Don't look at your friend going forward and be jealous. And you pray together. You speak about the word together.
nyote mnaimba pamoja, muko katika kanisa moja.
Sing together. You're in the same church.
Furahia baraka zake, kwa sababu leo ni yeye, kesho ni wewe.
Be happy for their blessing. Because today is them, tomorrow is you.
Wakaenda wakakutanana naye.
They went to see him.
Wakati walipokutanana naye, ukiendelea kusoma Biblia inasema ya kwamba
When they saw him, if you continue to read, the Bible says, they told Isaac, if you read 31,
wakamwambia Isaac. Ukisoma 31 Genèse, tulisema Genèse 26 15 mpaka 31,
we said Genesis 26, 15 to 31.
wakamwambia Isaac, wakamwambia ya kwamba tumekutana ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
They told Isaac, they told him that we found that God is with you.
Hatuko tunapiganisha wewe, kumbi tuko tunapiganisha Mungu.
We're not fighting with you, but we're fighting with God.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, wakati watu wanaweza kukupiganisha, wakipiganisha kitu ambacho kimo ndani mwako, hawapiganishi wewe, wanapiganisha Mungu aliye ndani mwako.
Let me let you know, when people can fight with you, when they fight with things that's inside of you, they're not fighting with you. They're fighting with God who's inside of you.
Ndio maana Mungu anatuambia kwamba kaeni kimya nami nitawapigania.
That's what God tells us. Sit quiet and I will fight for you.
Ndio maana 2 Corinthiens
That's why 2 Corinthians tells us, it tells us,
imetuambia ya kwamba hata kama mtu wetu wa nje anaharibika,
even if the person outside of us looks bad, inside of you,
lakini mtu wako wa ndani siku kwa siku anaendelea kuwa mpya.
every Day you become new.
siku kwa siku anaendelea kuwa mpya.
Every day you become new.
Nikwambie example moja.
Let me give you an example.
Kamata foto yako ya 2015.
Grab a picture of yourself in 2015.
Kamata picha yako ya 2015.
Grab the picture of yourself in 2015 and compare it to today, 2021.
Ukompare na leo 2021. Hamufanani.
You don't look the same.
Pako changement.
There's a change.
Haujui gisi bilikuya, haujui gisi biliendeka.
You don't know how it came. You don't know how it went.
Ni neema ya Bwana tu.
But it's the glory of God.
Neema ya Bwana tu.
The glory of God.
Neema ya Bwana bado inakufunika.
By the grace of God, it still covers you.
Mtu wako wa ndani anaendelea kufanyikwa mpya kwa mpya.
Inside of you, you become new every day.
Na nataka nikwambie ya kwamba wewe ni mti uliyepandwa.
I want to let you know, you are a tree that was planted.
Kesho nitasema neno ya kwamba wewe ni mti.
Tomorrow, the topic will be you are a tree.
Lakini leo nikwambie ya kwamba wewe unakwenda kuzaa matunda,
But today I want to tell you that you're going to bear fruit,
matunda ya ajabu, kwa sababu vilivyo ndani mwako, sijui kama unanisikia, vilivyo ndani mwako hata we peke hauvijui.
a fruit that is amazing. Because what's inside of you, what's inside of you, even yourself, you don't know.
Vilivyo ndani mwako hata mama aliyekuzaa havijui.
Whatever is inside of you, even your own mother doesn't know.
Vilivyo ndani ya watoto wako hauvijui, lakini Mungu wa mbinguni anavijua.
What's inside of your children, you don't know. But the Lord knows it.
Mungu akamwambia mtumishi wake Joseph ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe.
God told him, his servant, Joseph, that I will be with you. I will be with you.
Na hilo neno alimwambia Isaka, usiogope, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu,
And that word he told Isaac, don't be afraid. I am the father of your father Abraham.
mimi ambaye niliyembariki,
Me who blessed him.
niko pamoja na wewe, usiogopi.
I am with you. Don't be afraid.
Mahali popote utakapokwenda nitakuwa pamoja na wewe.
Wherever you go, I will be with you.
Sikia nikwambie ya kwamba wanaweza wakakukimbiza, wanaweza wakakufukuza, lakini hawawezi wakaondoa kilimo ndani mwako.
Let me tell you, they can kick you out. They can tell you to go. But they cannot remove what's inside of you.
Sijui kama kuna mtu ambaye ananisikia.
I don't know if someone can hear me.
Wanaweza wakakukataa,
They can deny you.
wanaweza wakakukataa, lakini hawawezi wakakataa kilimo ndani mwako.
They can deny you. But they cannot deny what's inside of you.
Biblia inaniambia ya kwamba kulikuwa kijana umoja, ilikuwa jina lake Yefta.
The Bible says there was a young man. His name was Jephthah.
Huyu Yefta alikuwa mtoto wa malaya
Jephthah was the child of a prostitute.
na alizaliwa wakimwita ni mtoto wa malaya,
They used to call him the child of a prostitute.
lakini Biblia inasema alikuwa shujaa.
But the Bible said he was strong.
Hata kama alizaliwa alikuwa mtoto wa malaya,
Even though he was born with a mother who was a prostitute, he was strong.
alikuwa shujaa, alikuwa anajua kupigana vita.
He knew how to fight his wars.
Wandugu zake wakamkataa,
His other siblings denied him.
wandugu zake wakamkimbiza,
They denied him and took him out.
wandugu zake wakamwambia, wewe baba yako, watoto wa baba moja walikuwa wanachangia baba moja,
They used to share a father with those siblings.
lakini baba yao akamzaa huyo Yefta kwa mke mwingine nje, alikuwa malaya, kahaba.
But their dad had Jephthah with another person.
Lakini Biblia inasema ya kwamba hata kama Yefta aliitwa ni mtoto wa kahaba,
But the Bible says, even though he was called the child of a prostitute,
lakini Mungu alikuwa alimpatia baraka ya kwamba yeye ni shujaa.
but God gave him a blessing that made him be strong.
Haijalishi familia uliozaliwa ndani,
It doesn't matter what family you was born into.
haijalishi kartie uliozaliwa ndani, haijalishi fasi ambayo uliotoka ndani, lakini kenye nataka nikwambia kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu kilicho katika Kristo Yesu kimefanyikwa upya, kimefanyikwa upya.
It doesn't matter where you was born. It doesn't matter where you come from. But I want to tell you that you are blessed. You are a child of God. You are a child of God. Because what's inside of Christ will be new, will be made new.
Wakamkataa Esta, wakamkataa Yefta,
They denied Jephthah.
wakamwambia Yefta, toka kwetu, hauna hata kitu cha kubeba hapa.
They kicked him out. They told him, you don't even have anything to take.
Wakamfukuza.
They kicked him out.
Walipomfukuza Yefta kaenda.
When they kicked him out, Jephthah left.
Wakati Yefta alipoenda, Vita ilipoanza
When he left, The war that started to happen,
wakapigwa, wakapigwa, wakapigwa.
they were beaten. They were beaten. They were beaten.
Wakati walipopigwa
When they were being beaten,
wakasema, juu ya nini tunapigwa?
they said, why are we being beaten?
Wamoja wakaambizana, ni juu katikati yetu,
Other people started looking at each other. Because between us,
katikati yetu tunakosa mtu shujaa,
we're missing a strong person.
tunakosa mtu mwenyewe alikuwa anatushindia vita,
We're missing someone who was fighting these battles for us.
tunakosa mtu mwenyewe alikuwa anatupigania.
We're missing the person who was fighting for us.
Walimfukuza, wakasema ndio maana wanatupiga.
They kicked him out. They said, this is why we're being beaten.
Biblia inasema twende tumtafute.
The Bible says they went and looked for him.
Wakaenda kumtafuta.
They went and looked for him.
Wakati walienda kumtafuta, hawakwenda kumtafuta kama mtoto wa kahaba.
When they went and looked for him, they didn't go look for him as a child of a prostitute.
Hawakwenda wanasema kama ni mtoto wa kahaba.
They didn't go and say that's the child of a prostitute.
Wale wale ndugu zake waliomfukuza walimfukuza wakisema ni mtoto wa kahaba, lakini juu ya kupigwa sana, juu ya esheke mingi sana,
Those same siblings that kicked him out, they kicked him out saying he's a child of a prostitute. Because they were beaten so bad, because they were in shock so bad,
wakaenda kumtafuta.
they went and looked for him.
Hawakwenda na jina ya malaya, walienda wakipiga magoti
They didn't go with the name of a prostitute. They went kneeling down,
wakisema, shujaa,
saying, the strength,
tumekukosa katikati yetu.
we're missing you.
Wakasema shujaa.
Our strength.
Yefta akawaambia, hapana, mulinifukuza, mimi niko mtoto wa malaya.
He told them, no, you guys kicked me out. I am a child of a prostitute.
Wakamwambia, hapana, usisemi hivyo, wewe uko mtoto wa malaya, lakini wewe ni shujaa, njoo tupiganie.
They told him, don't say that. You're not a child of a prostitute, but you are our strength. Come and fight for us.
Na Biblia inasema ya kwamba Yefta pamoja na Bwana Mungu,
And the Bible says, Jephthah and the Lord,
kwa sababu Yefta alikuwa na Mungu, akaenda akapigana vita na akashinda.
because he had God in him, he went and fought the battle and he won.
Nataka niambie mtu mmoja siku ya leo, nikifunga Biblia yangu nikisema ya kwamba sijui jina ambao waliokupatia,
I want to tell someone today, as I'm closing my Bible, I'm saying, I don't know the name that they gave you.
sijui jina ambao waliokupatia ndani ya familia,
I don't know what the name they gave you in your family.
sijui jina ambao ulimwengu umekupatia, lakini nataka nikuambie ya kwamba hilo jina sio jina lako.
I don't know what the name the world gave you. But I want to let you know, that name is not your name.
Wewe umeitwa kwa jina la mbarikiwa.
You were called in the name of blessing.
Wewe umeitwa kiumbe kipya.
You were made new.
Wewe ni shujaa.
You are a winner.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
You are a child of God.
Wewe ni mpendwa wa Mungu.
You are loved by God.
Nataka nikwambie, waliokukataa,
I want to let you know those who denied you, those who denied you,
waliokukataa watakutafuta kwa jina la Yesu Kristo.
they will look for you in Jesus' name.
Waliokuachilia watakutafuta kwa jina la Yesu Kristo.
Those who left you, they will look for you in Jesus' name.
Hawatatafuta wewe, lakini watatafuta Mungu aliye ndani mwako.
They will look for you, but they will look for the God that is inside of you.
Ninakuombea jioni ya leo, ninakuombea jioni ya leo, ninakuombea jioni ya leo, utajiri ulio ndani mwako uonekane kwa jina la Yesu Kristo.
I pray for you this evening. I pray for you this evening. I pray for you this evening. The richness that's inside of you, may it be seen.
Inawezekana leo uko nalia, unawezekana leo uko nalia, lakini kesho utalia.
It could make that today you might be crying. It could be that today you're crying, but tomorrow you won't cry.
Biblia inaniambia ya kwamba maskini aseme yeye ni tajiri,
The Bible tells us the poor people can say they're rich.
maskini aseme yeye ni tajiri, kipofu aseme ninaona,
Poor people can say they're rich. Blind people can say they're
kiziwi aseme nasikia, asiyejua kusema aseme ya kwamba ninajua kusema,
deaf people can say they can hear. Those who don't know how to speak can say they can speak.
kiwete ama kilema aseme natembea,
The cripple can say they can walk.
mdhaifu aseme nina nguvu.
The weak can say they're strong.
Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.
You are a winner. You are a winner.
Hata kama mtu wako wa nje
Even the outside of you
anaendelea kuharibika, lakini mtu wako wa ndani anaendelea kuwa mpya.
can look bad, but inside of you can be new.
Biblia inasema ya kwamba hata watakatifu waliokufa wakati Yesu atakapokuja, watakatifu waliokufa wakati Yesu atakapokuja, miili yao itabadilishwa, itavala mwili mpya, mwili wa utukufu,
The Bible says, even those who died, when Jesus came, those believers who died, when Jesus comes, their bodies will be changed. It will be new. A body that's strong.
mwili usiooza, mwili ambao utakaofanana na Kristo Yesu.
A body that won't be bad. A body that will look Like Jesus Christ.
Watatawala pamoja na Bwana milele.
They will go with the Lord.
Watatawala pamoja na Bwana milele.
They will take over with the Lord.
Ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, usikate tamaa.
That's why I want to let you know. Don't lose hope.
Kama vile kitabu cha Wakorinto kimetuambia,
Just like how the book of Corinthians tells us, we won't lose our hope.
hatukati tamaa, hatukati tamaa.
We won't lose our hope.
Hata kama mtu wetu wa nje anaharibika, hatukati tamaa.
Even outside of us can look bad. We won't lose our hope.
Nataka nikwambie kwamba waliozaliwa katika hali ya roho
I want to let you know, those who are born in the Spirit, they are winners indeed.
wanashinda ulimwengu. Kushinda ulimwengu ni nini?
To win over the world, what is it?
Kunatokana na imani yao.
It goes with your faith.
Imani inakuja kwa ajili ya kusikia neno la Mungu.
Your faith comes because you hear the word.
Hili neno ambalo umelisikia likumbie imani mpya,
This word that you're hearing today, may it make your faith new.
likumbie imani mpya, likumbie imani mpya, ili mwaka huyu umalize katika gloire en gloire,
May it make a new faith. May it grow your faith so that this year you can finish it on glory to glory.
umalize katika utukufu ndani ya utukufu mwingine.
You can finish it in another.
Nasema Bwana kulinde, Bwana alinde familia yako, Bwana alinde nyumba yako, Bwana alinde uzao wa tumbo yako, Bwana alinde familia na watoto wako.
I'm saying, may God guide you. May He cover your family. May He cover your house. May He cover your womb. May He cover your family and children.
Bwana akupatie amani ya kudumu.
May He give you peace.
Bwana akupatie wimbo mpya.
May He give you a new song.
Bwana akupatie kuota vizuri.
May He give you a new growth.
Bwana akupatie kung'aa.
May He give you a shine.
Bwana akupatie kupamba.
May He give you
Waliozania kwamba utaanguka, hata kama umeanguka, hautabaki chini.
those who thought you will fail. Even if you fail, you won't stay down.
Mkono wa Bwana uko kwa ajili ya kukusimamisha.
The hand of God is there to lift you.
Mkono wa Bwana uko kwa ajili ya kukusimamisha.
The hand of God is there to lift you.
Waliozania utashindwa, Biblia inasema ya kwamba tunayaweza mambo yote na yeye atutiaye nguvu.
Those who thought you will fail, the Bible says, you can do all things through Christ who strengthens us.
Bwana akutie nguvu siku ya leo.
May God give you strength.
Bwana akutie nguvu usiku wa leo.
May He give you strength tonight.
Bwana akutendee mema usiku wa leo.
May He do good things tonight.
Bwana akutendee mema mchana wa leo.
May He do good things this morning.
Wewe ambaye uko kazini, Bwana akutie nguvu.
Those who are at work, may God give you strength.
Wewe ambaye uko kazini, Bwana akutie nguvu.
Those who are at work, may God give you strength.
Bwana asimame pamoja na wewe.
May He stand with you.
Oh, waliomfukuza Isaka walimkimbilia kumtafuta.
Those who kicked Isaac out, they went back and looked for him.
Waliomfukuza Yefta walimkimbilia kumtafuta.
Those who kicked Jephthah out, they went back and looked for him.
Watakapokuja wakisema Mungu wako ni Mungu mzima,
Those who will come, they will say that your God is a great God.
usijisifu,
Don't praise yourself.
usijisifu.
Don't praise yourself.
Sifu jina la Bwana, sifu jina la Bwana.
Praise His name. Praise His name.
Useme asante Yesu, useme asante Bwana, kwa sababu ahadi zako ni za milele.
Say thank you, Jesus. Thank you, God. Because your goodness and mercies will do forever.
Bwana akubariki, Bwana akutendee mema.
May God bless you. May He do good things upon you.
Ninawashukuru nyote.
I thank you all.
Kama umebarikiwa na neno la leo, watumie na wengine wapate kubarikiwa.
If you're blessed today, share this with others.
Asante sana kuwa pamoja nami.
Thank you for being with us.
Tukutane tena kesho, waalike wengine.
When we see each other tomorrow, let others know.
Siku ya kesho ni siku yetu ya 17.
Tomorrow is our day 17.
Tuko tunakwenda kumaliza.
We're about to finish.
Tuko tunakwenda kumaliza.
We're in the moment of finishing.
Ninaamini ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utukufu.
I believe that our God
Ni Mungu wa utukufu.
is a great God.
Ni Mungu wa utukufu.
He's a powerful God.
Ni Mungu wa jibu.
He's an answering God.
Bwana akujibu.
May God answer.
Acha nikuombee Mungu.
Let me pray for you.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, tunashukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambao ni siku ya baraka, ni siku ya amani, siku ya utukufu, siku ambao Bwana tunaiona neema yako, siku ambao tunaona utukufu wako, siku ambao tunakuona upya siku kwa siku. Bwana unaendelea kutupigania, Bwana unaendelea kututetea. Tunakubariki kwa muda mzuri ambao Bwana alikuwa pamoja nasi kwa ajili ya neno lako. Neno lako Bwana limetupandisha imani. Imani yetu Bwana imesimama tena. Ninaombea kila umoja ambao tulikuwa pamoja naye na wale ambao wanaosikia neno hili, usiwaachilie kamwe, usiwapungukie kamwe. Acha baraka zako Bwana ziwe juu yao. Neema yako Bwana Iwatendee mema. Unajua maombi yao, unajua hitaji yao, unajua kilio chao. Bwana, ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, uwapatie kushinda, kwa sababu ndani mwao kuna utajiri. Hata kama miili yao Bwana inaonekana kushindwa, lakini mtu wa ndani anaendelea kufanyikwa upya kila siku. Acha Bwana ujidhihirishe juu ya maisha kila umoja, utende kazi juu ya hawa wandugu na hawa wapendwa msalaba. Ubarikiwe ewe Mungu wa mbinguni, kwa sababu kila umoja utamjibu sawasawa na hitaji ya maombi yake. Kutanana na mioyo yao, kutanana na maisha yao. Upewe sifa kwa sababu wewe ni mwema. Upewe sifa kwa sababu wewe ni mzuri. Utaendelea kuwapigania, utaendelea kuwatetea kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Asante sana watu wa Mungu, mubarikiwe na Bwana nyinyi nyote. Nasema Mungu awabariki. Nimalize nikisema ya kwamba
Let me finish and say,
furahini katika Bwana,
be happy in the Lord.
furahini katika Bwana.
Be happy in the Lord.
Wakati unaamka asubuhi, sema hii ni siku mpya
When you wake up in the morning, say, this is a new day that God has given me, so I can be able to be happy.
ambao Bwana amenipa ili niweze kuifurahia. Usiangalie kile ambacho kinachokuzunguka,
Don't look at the things that surround you,
lakini angalia utukufu wa Bwana.
but look at the things that God has done and say, today, let me finish and say, Satan,
Useme hii ni siku. Sikia nimalize nikisema, shetani anakuwa anatafuta mlango wa kuingilia.
he looks at doors to enter.
Kwa hiyo katika watoto,
So in children, your wife, your husband, and other people at work, don't accept
mke wako, mume wako na watu wengine wengine kazini, usikubali wawe vyombo
for them to be the instruments
ya kutumikishwa
to be used
kwa ajili ya furaha yako na wokovu wako uharibike.
so that your happiness and your blessings to be bad.
Kuna watu wanakuwa kama hivyo,
There's people who are like that.
shetani anawatumikisha, na shetani ashajua kama nikitaka kuingia mwa hii familia nitapitia kwa huyu mtu.
The devil knows which people to use to ruin your happiness.
Ombea hiyo roho,
Pray for your spirit.
ombea hiyo roho ili atoke ndani ya distraction, asiwi chombo cha shetani kila wakati
Pray for that spirit so that he can get away from the distraction. Don't let it be the instrument of the devil to make you unhappy,
kuwakosesha furaha ndani ya familia, kuwakosesha furaha ndani ya kazi, ndani yako.
to make you unhappy at work, inside of you.
Umwombee huyo mtu, ombee roho yake, ombea roho yake, ombea nafsi yake, ombea na mwili wake, isikuwe kitu cha kutumikishwa na ibilisi.
Pray for that person. Pray for that spirit. Pray for the spirit. Pray for his faith, and pray for their body. So it don't be something that will be.
Kwa hiyo Mungu awabariki, tukutanane kesho.
So may God bless you. We'll meet again tomorrow.
Nyinyi nyote ni watu wa thamani.
You are people, important people.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Bwana awabariki na Bwana awatendee mema sana. Asante sana Mama Nancy, Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, bonne idée. Bwana akubariki sana. Bwana watendee mema. Tumefika mwisho wa maombi yetu, tukutanane tena kesho. Shalom, Bwana awabariki.